Wote tuseme asante Mwenyezi Mungu, wote tukiri hiki ambacho tunakiona, wote tunayo nafasi ya kusema asante Jules Rimet. Huyu ni rais wa kwanza kabisa kuleta michuano ya kombe la dunia wa shirikisho la soka duniani FIFA. Ni rais wa tatu wa shirikisho la soka duniani FIFA aliyeongoza kwa mihula 33. Asante Mungu, tunaona moja kati ya mechi bora tunaona katika michezo ambayo dunia ingetamani kushuhudia. Asante Mungu, tuko wazima. Leo Messi, Kylian Mbappe wanakwenda kuiteka dunia. Asante Mungu, tunakwenda kushuhudia taifa litakalokuwa angalau la nne kutwaa michuano hii mara tatu, lakini asante Mungu, tunakwenda kushuhudia mabingwa mara mbili kwa kila mmoja, Ufaransa wakifanya hivyo mwaka 1998 na mwaka 2018. Hawa ndio Ufaransa. Asante Mungu, tunakwenda kushuhudia Argentina wakihitaji ndoo ya tatu mara baada ya kufanya hivyo mwaka 1978, lakini pia mwaka 1986. Ufaransa, Kylian Mbappe, Starboy yupo hapa kwa ajili ya kung'arisha shughuli hii. Wenyewe huwa wanasema Argentina anaitafuta World Cup kwa sababu mpaka sasa hivi ana World Cup. Ana World Cup aliyoitoa mwaka 86, anaitafuta World Cup. Hapa ni Lusail. Timu zinaingia uwanjani, mabibi na mabwana. Awaited game, awaited match, time to go, time to a crown. Hapa ndipo atakapopatikana mshindi. Uwanja ulio bora kabisa, uwanja mkubwa, unaingiza timu kubwa kwenye shindano kubwa, mechi kubwa ya michuano mikubwa kabisa duniani, mpira mkubwa wenye mashabiki wakubwa kwa ukubwa wake, unakwenda kuingiza watu hapa kiwanjani. Hapa ni mwisho kabisa wa fainali tulizozianza. Leo ni fainali ya fainali za kombe la dunia. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine ni muda wa nyimbo za taifa.
Your Highnesses, Your Excellencies, ladies and